Ukimwongelea Diamond Platnumz unamwongelea Simba kwa jinsi ambavyo yeye amependa kujipa AKA hiyo kwamba Diamond Platnumz ni Simba. Sasa Simba tunajua kabisa ni mnyama hatari sana anapokuwa msituni. Ni mnyama ambaye ukienda msituni basi yeye ndo anatawala kule. Sasa kuna kitu gani ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo kwake Diamond Platnumz? Diamond Platnumz bwana ameweza kuonyesha jambo na jambo lenyewe mpaka saizi halijafahamika ni jambo gani, lakini tumemwona akiwa yuko busy sehemu mbalimbali kutengeneza album yake. Alienda South Africa, lakini pia alienda Dubai, akaenda na Marekani, lakini amezunguka kwa hizo sehemu tofauti tofauti, na kila alikokuwa akienda alikuwa anafanya mambo na mambo makubwa kweli ameweza kufanya kwa mwaka huu. Lakini jambo kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa ni album yake ambayo aliitangaza ataiachia. Sasa watu wamekuwa na hamu kutaka kujua hiyo album inaachiwa lini na kitu gani ambacho kitakwenda kutokea siku ya leo pale Mlimani City. Ameweza tu kuandika Mlimani City, lakini kuandika ni kitu gani kitakuwa kinatokea siku ya leo, na watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kuna kitu gani ambacho Diamond amekificha au watu wana nini leo? Ukiachana na kwamba kuna jambo pale, sasa kuna watu mbalimbali ambao wameweza kuwekwa kwenye Wasafi TV. Nadhani hawa ndo ambao wamealikwa au watakuwepo siku hii ya leo, ambapo mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Ukipita kwenye Wasafi TV na kupa listi ya watu ambao watakuwepo pale, atakuwepo Steve Nyerere bwana, atakuwepo Lomi Johnson, huyu pia ni DJ wa Diamond Platnumz, atakuwepo Madi Ali, huyu ni msanii, Po Salam, huyu lazima awepo kwa sababu huyu bwana ndio meneja wa Diamond Platnumz. Sasa atakuwepo Lulu Diva, msanii pia wa Bongo Flava huyu, atakuwepo Wolper bwana, huyu mwigizaji wa Bongo Movie, atakuwepo Mario mkali wa mapiano pia naye atakuwepo pale Mlimani City, atakuwepo Esma, Esma ni dada yake na Diamond Platnumz, atakuwepo Shilole, atakuwepo Baba Levo, hey, huyu ni chawa kabisa kama anavyojiita Chawa Blue. Yeye ni shabiki wa Diamond, lakini pia ni mfanyakazi wa Diamond, mtu ambaye anamuongeleaga sana Diamond. Pia atakuwepo Jux, atakuwepo Professor J bwana, itakuwa ni kitu kikubwa sana. Atakuwepo Dullah Mbabe, atakuwepo Mfalme, atakuwepo Rayvanny bwana, huyu pia ni msanii wa kwake yeye mwenyewe Diamond Platnumz kupitia WCB ambayo yeye Diamond Platnumz ndio CEO. Najua kabisa huyu ni mkali kwake na atakuwepo pale. Pia atakuwepo Mbosso, na yeye anatokea WCB, atakuwepo Lava Lava, atakuwepo Master J, ni moto kweli, atakuwepo Mkubwa Fella, atakuwepo Babu Tale, atakuwepo Barnaba, atakuwepo Mama Dangote, huyu ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. So ukiangalia tu listi ya watu ambao watakuwepo watu wengi sana sana, na hii itakuwa ni siku kubwa kweli kwa msanii huyu kutokea WCB, lakini pia ni CEO wa WCB na ni mfanyabiashara. Kwa unaweza tukategemea kunaweza kuwa kuna biashara, kama sio biashara basi kutakuwa na jambo lolote lile ambalo litavutia, manake huwa afanye vitu vidogo vidogo. Sasa kaa karibu na sisi Msasa Media, na sisi tutajaribu kusogea pale mida mida itakaposogea, ili kuhakikisha kabisa ili jambo tunakuwa nalo bega kwa bega, kukuletea burudani zote na matukio yote yatakayokuwa yanaendelea kuwepo pale. Cha muhimu tu ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tuko na Instagram, tuko na Facebook na pia tuko na Twitter. Ukipita huko bwana utatupata vizuri kabisa. Pia tuko na website ni www.msasaonline.co. Hapo utapata habari mbalimbali za kimataifa, za kitaifa, michezo na burudani na kila kitu kuhusiana na entertainment. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD, nachokuomba kaa karibu na upate mastori ya kijanja zaidi.